Kufuatia athari za ukame wa muda mrefu uliolikumba taifa letu la Tanzania, ikiwemo wilaya hii ya Longido, shirika la World Vision Tanzania kama wadau wa maendeleo ndani ya wilaya yako linatoa chakula cha msaada kwa wananchi wa tarafa hii ya Ketumbeine kama hatua mojawapo ya kujumuika na serikali ya wilaya hii kukabiliana na janga hili la ukame lililokumba pia wananchi wa tarafa hii, ambapo kaya nyingi zimekuwa na uhaba wa chakula kufuatia uzalishaji mdogo wa mazao na vifo vingi vya mifugo. Jumla ya tani 20 za unga wa mahindi na tani 5 za maharage, vyote vyenye thamani ya shilingi milioni 41 zimetolewa na shirika hili la World Vision Tanzania kunufaisha jumla ya wanakaya 1000 ndani ya vijiji vyote 19 vya tarafa hii ya Ketumbeine, ambapo kila kaya nufaika itapata kilo 20 za unga wa mahindi na kilo 5 za maharage.
Tumewaambia wenzetu wa kilimo wawapelekee wananchi wetu mbegu, na tumeshatenga bajeti ya mbegu kwenye idara ya kilimo, na wameshaambiwa viongozi wote wa maeneo kwamba mbegu zipo ili waweze kulima. Kwa wale tu ambao maeneo yanakubali kilimo, yale ambayo hayakubali kilimo wataendelea kuwa wafugaji, kwa sababu hiki chakula cha msaada tulichopewa leo hakitakuja miaka yote au hakitakuja mara kwa mara. Kwa hiyo wasibweteke. Hizi mvua zinazoendelea kunyesha sasa za masika, waendelee sasa kupanda mazao yanayostahili ukame, wapande mazao ya mboga mboga ambayo yatawasaidia baadaye katika maisha yao.
Tumejifunza kwamba tuwe tukipata kitu kidogo tuwe tunajipanga kwa wakati kama hii ya masika kama hii mazuri, tuwe tunatafuta na sisi tulime. Kwa hiyo tutajipanga katika biashara.
Asanteni, maana ameongeza chakula na mbuzi, ameona sana. Asante.
Tumekabiliwa sana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo utawakuta sana sana asilimia kubwa ya jamii wamekuwa maskini sana, na tegemezi kubwa tunayotegemea hapa ni mifugo, na walikufa sana mbuzi na ng'ombe. Yaani kidogo tulichonacho sasa hivi ni jambo la kuomba Mungu tunapopata msaada kama hizi, kama chakula, maana kuna kaya ambao hana hata namna au chanzo hata kitu chochote ambacho mama anaweza hata ikamsaidia watoto. Utawakuta wanaume wengi sana, hata vijana wengi wametoroka kwa ajili hali ni mbaya.
Etaretokitio yiok toonkera ang' neshetaki yiok nkajijik.
Anasema hata watoto wetu wafadhiliwa, miongoni mwao wamejengewa majengo. Hata watoto ambao kaya zilizoshindwa kupeleka watoto shule wametuwezesha. Asante kwa hayo yote.
Ajo ashe naleng.
1, 2, 3. Maana tunajua chakula hiki ni kilo 20 ni chache, lakini katika kupo za njaa wakati wananchi wanajiandaa sasa na kupata chakula chao. Kwa hiyo utaona kila mnufaika atapata kilo 20 za mahindi, ya unga wa mahindi.
Okay.